Wananchi wa chini.
Tumerudi hapa tena, na mimi niliamua kusimama kwa chama cha ODM kwa sababu since inception watu wa Sirisia hapa huwa wanapigia kura mtu mkakamavu na mtu mwenye amefanya maendeleo. Nyinyi watu wa Fourth Estate mnajua yale ambayo mimi nimefanyia watu wa Sirisia, na mimi nilichagua chama cha ODM kwa sababu Raila ni mwenzangu. Sisi ni watu tulipigania mageuzi katika vyuo vikuu na tukawekwa ndani. Raila pia alipigania Wakenya na akawekwa ndani. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Raila Odinga ni rafiki yangu. Amekuja amekula kwa hii nyumba yangu. Nyumba yangu ya Nairobi amekula huko. Sisi ni marafiki. Sasa ningeenda chama kama cha DAP, which means nikitaka kuona Lilian ningepitia kwa mwenyenye. Badala niende direct, kwa hiyo ni marafiki. Ningeenda chama ingine kama Ford Kenya, ningepitia kwa mtu mwingine ndio nifikie Raila. Lakini mimi na Raila ni marafiki na anaenda kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Kabisa.
Na watu ambao walikuwa wanasema ODM haiko Bungoma, nataka wanisikize vizuri. Wameona juzi wakati baba tulimleta hapa Bungoma Posta Ground, mliona vile watu walijaa. Sasa ona Sirisia, angalia watu wenye wametoka vyama vingine, Ford Kenya na wengine na UDA, wote utaona kesho more defections. Kuna wengine mpaka wanaenda kutoka katika CDF, wanapata mshahara kwa CDF ya Waluke, lakini wataenda kutoka kwa hiyo ofisi kesho tukuwafalishe kofia za ODM ili nichukue uongozi niendelee kusaidia watu wetu wa Sirisia.
Kabisa.
Na mimi nataka kuambia mbunge kwamba yeye asikuenge na wasiwasi wakati mimi niko area. Mimi nimepanga hii mkutano kuanzia kitambo. Nimeona ati kesho pia yeye sijui ameita watu wapi, uoga. Hata juzi wakati mimi nasika hapa mama yangu, yeye pia anaambia watu ati kuna mkutano sijui Captain nai wapi hiyo tabia wache na wache uoga. Sisi tunamuombea kesi yake iishe, na mimi nikiwa mbunge nitasaidia yeye. Nitaongea na Raila. Kwa sheria tuko na kitu inaitwa amnesty kwa wafungwa. Taambia Raila Odinga kama rais atoe hiyo kesi, Waluke akuwe free.
Kabisa.
Labda wanachama nao officials chairman kidogo tu.
Asante. Mimi naitwa Job Rusabe Kanuli. Niko hapa kwa nafasi mbili. Ya kwanza nimekuwa chairman wa Nandalwe Foundation. Ya pili, I'm the youth leader, Youth League ODM branch Sirisia. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mheshimiwa Moses Nandalwe kwamba you've supported us very well tukiwa katika Nandalwe Foundation. You've stood with us, you've worked with us in all corners of Sirisia constituency and beyond. Na mimi ningependa kushukuru sana kwa maendeleo yote tumefanya katika Nandalwe Foundation, umesimama na sisi. You've supported us na hakuna siku umekosa kutufikishia mkono wako wa usaidizi wakati tulikuhitaji. Pili, nishukuru wananchi wa Sirisia constituency. Wametukumbatia kwa mikono miwili na wakatembea na sisi hii safari tukiwa katika Nandalwe Foundation, na ningependa kuwaomba kwamba sasa wakati tumevunja Nandalwe Foundation, tukiingia wakati wa siasa, tuwe na huo umoja, tuendelee kuwa na huo urafiki na tutembee pamoja kuhakikisha kwamba Moses Nandalwe safari yake ya kuwa mbunge wa Sirisia imetimia. Jambo la pili, sisi kama wanachama wa ODM tumewekea Moses Nandalwe mkono Sirisia constituency, na mimi kama youth leader nitahakikisha ya kwamba ninatembea na vijana wenzangu. Naomba vijana tushikane mkono na tuhakikishe ya kwamba kijana mwenzetu Moses Nandalwe ameingia katika bunge. Kesho wakati sasa tunaenda kulaunch kampeni yako Mheshimiwa Moses Nandalwe, ningependa kuomba vijana na wananchi wote wa Sirisia ya kwamba wajitokeze kwa wingi, waje washuhudie. Kuna ile story ilikuwa inatembea kwamba Moses Nandalwe sasa ameacha siasa sijui nini nini. Ningependa kuambia wananchi wa Sirisia niwakaribishe kwamba kesho waje sasa washuhudie wewe ukiingia uwanja wa siasa, na niwaombe kwamba watembee na wewe kwa kila nafasi, na tuko na imani, tunaomba Mungu, tuko na imani kwamba hiki kitu cha Sirisia inaenda kuingia katika chama cha ODM.
Ati wanataka nikuwe waziri.
Kabisa kabisa kabisa. Hapo sawa.
Jambo la mwisho, mimi najua wananchi wa Sirisia vile Mheshimiwa Moses Nandalwe ameongea hapa, wanapigia mtu Kulingana na vitendo vile amewafanyia, kulingana na ile kazi amewafanyia, watu wa Sirisia waangalii chama, na tunaamini ya kwamba watu wa Sirisia wanaenda kupigia Moses Nandalwe kura hata akija na chama kipi, lakini kwa sababu umekuja na ODM na tunaamini kwamba ODM imekulea wewe na imetulea sisi, wananchi wa Sirisia wanaenda kupatia kura.
Asante. Asante sana. So,
Asante. Mimi naitwa EDOM Juma, Organizing Secretary wa ODM Sirisia Branch. Kwanza kabisa, kwa niaba ya chama cha ODM nataka kumshukuru Mheshimiwa Nandalwe kwa siku hii kubwa. Jambo la pili, wale ambao wanasema ya kwamba ODM haiko Bungoma, nafikiri wana macho, na sana sana huwa wanasema mwenye macho haambiwi nini?
Tazama.
Tazama. So sisi kama chama, kwanza kabisa tunataka kumshukuru Mheshimiwa Nandalwe kwa kuleta chama mpaka mahali kimefika, na pia nataka kushukuru Nandalwe Foundation kupitia kwa mwenyekiti wake, ule umbali ambapo ameleta Mheshimiwa Moses Nandalwe. Na nataka kuwaomba hivi, kesho tunazindua rasmi campaign za Moses Wanjala Nandalwe kuwania ubunge katika eneo bunge la Sirisia. Na kama chama tumefurahi sana ile mambo Moses Nandalwe amefanya. Kile ambacho siwezi kusahau kutaja ni kwamba Mheshimiwa Moses Nandalwe amewania ubunge Sirisia hii mara tatu, na every time baada ya uchaguzi yeye huwa haendi kupotea. That's why as a party we are very happy to have a working bee like Moses Nandalwe in our party. Nakumbuka wakati watu walikuwa wanawania viti vya ubunge Sirisia, there were so many, and after the announcement of elections all of them waliingia mitini. The only person who remained with the common mwananchi of Sirisia was none other than Moses Nandalwe.
Sawa.
Na nataka kumsihi Mheshimiwa Moses Nandalwe ya kwamba whatever mishale ambayo unapata, just sustain them, because we know hakuna siku mtu amewahi kulinga mti ambao hauna matunda.
Ah.
Kwa hivyo nataka kuwaomba wananchi wote wa Sirisia kesho ya kwamba kutakuwa na earthquake Mayuba Stadium.
Kabisa.
Mkuje muone what we have for the people of Sirisia. Mimi nimekuwa msemaji wa Nandalwe Foundation for the last 4.5 years, na yale Mheshimiwa Nandalwe amefanya, you cannot compare to any other political leader in Bungoma. You cannot.